Salama tukitembea na Yesu, tuko salama. Sema amina. Muujiza wa kwanza mkubwa ni harusi ya Kana, sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Wako pale wamealikwa. Inapenda hapa Mariamu na Yesu na wanafunzi wake wamealikwa kusherehekea harusi. Kwa hiyo Yesu sio master of ceremony, ni mwalikwa. Kwa Yesu akajikalia kule kama backbencher, waheshimiwa wako kule, wakaanza kunywa. Sasa majamaa fulani malevi ya pombe yanafikiri Yesu alitengeneza pombe. Nenda Kiyunani, sapa ile pale sio pombe, ni divai iliyotengenezwa kitaalamu. Wanakamua divai njema, sweet wine, umeelewa eh? Hii ya kawaida fresh wine linajaa pipa, alafu wanachemsha maji yana evaporate robo tatu, inabaki robo. Hii robo ni nzito kama asali, inaweza ikakaa miaka mpaka 3 bila kuchacha. Ndiyo hiyo walikuwa wanatumia kwenye harusi za waheshimiwa. Wanywa pombe toka hapa. Umeisikia hiyo? Ndio hiyo hapo inayoitwa divai njema. Na ndio maana Yesu hata anaposhirikisha meza ya Bwana kwa mara ya kwanza aliliacha neno divai, kwa sababu neno divai kwa lugha zingine lina utata kama Kiswahili. Neno divai Kiswahili, divai ya Waswahili ni pombe, na mvinyo ya Waswahili ni pombe. Hatuna neno fresh wine Kiswahili, ile juisi ya zabibu Kiswahili chake nini? Hatuna neno hilo. Ndio maana Yesu akatumia neno zuri, mzao wa mzabibu. Mvinyo sio mzao wa mzabibu, wala divai sio mzao wa mzabibu, ni mzao wa breweries. Hivi mmenielewa? Bia inatengenezwa nyingine na kutumia nini? Na mtama na kila kitu. Huwezi kusema ni zao la mtama, ni zao la kiwanda, imechakatwa ikaondoka kwenye asili. Ni mzao wa breweries. Mzao wa mzabibu ni fresh juice, ile tunayoshiriki meza ya Bwana. Hatutakiwi kushiriki meza ya Bwana na divai iliyo na pombe. Ukishiriki na hiyo, we mlevi pia. Sema amina. Wakiwa wamealikwa, sikiliza nikwambie wewe, Yesu we wachungaji, amen. Vijana mko hapa, mko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Sio tai, kufa kwa ajili ya Yesu, sio mafungu. Oh. Watu wote amina. Mariamu, unaelewa kila tukio. Biblia inasema Mariamu akayaweka hilo jambo moyoni, kila tukio akaweka moyoni, mpaka wakati huu alishashiba. Mariamu anafahamu kabisa, maana alishaambiwa kaza, lakini kwa sababu ni mwanamke special. Hapana, Biblia inasema Mariamu umepewa neema. Kwa hiyo kazaa kwa neema, kazaa bila kustahili. Neema hiyo hiyo ya Nuhu, neema hiyo hiyo inayokuokoa wewe, kazaa ni neema. Hawi yeye mwanamke tofauti na wanawake wengine. Kuna watu wengine wamechanganyikiwa, wanamuita mama wa Mungu mpaka leo na wanamuomba. We, Mariamu haombagwi. Shebeni ya bila watu wa. Sasa kuna watu wakafanya makosa. Umeelewa? Walifanya nini? Makosa kwenye harusi. Wakamwendea Mariamu, wakamwambia hatuna divai. Ala. Akasema sasa hili jambo halinihusu mimi. Yuko anayeweza mambo haya ya kutengeneza vitu bila kuwa na mtaji.
Ya kutengeneza vitu bila kuwa na pa kuanzia, bila capital. Akamgeukia Yesu, unawasikia hawa hawana divai hawa. Na Yesu sasa anamwambia kifamilia, maana anaongea naye kifamilia. Ukimwendea Yesu kifamilia atakujibu kifamilia. Kwa hiyo yeye anaongea naye kama mwana, akasema sasa mama, tuna nini mimi nawe? Mimi sio master of ceremony, wewe unajua si tuko wote huku nyuma. Hasa hilo swala linamhusu wa kule mbele. Ndio maana anasema tuna nini mimi nawe? Huu sio wakati wangu hapa, mambo haya ni ya kifamilia. Kwa hiyo wewe tutulie, tusikilize wakuu wenye harusi kule. Mariamu akasema la la la, nimekosea, nirudi kwenye ofisi yake. Aliporudi kwenye ofisi yake hakuongea naye tena, akamwambia wale, nyie mnanisikia eh? Lolote atakalowaambia huyu mtu fanyeni, lolote liwe na akili halina akili, liwe la kisayansi sio la kisayansi, liwe halifai au linafaa, lolote. Hapa sasa anayeweza kufanya lolote ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo amemkiri Yesu kuwa ni Mungu pale, na ukishamkiri kuwa ni Mungu tayari unamuingiza kazini. Unajua tunaweza kumuingiza Mungu Yesu katika operation. You can engage God in assignment. Ndio maana nasema unikumbushe. Neno kukumbusha hana maana ya kusahau, ana maana mtake aingie kazini, mtake aingie kazini, mtake aingie kazini, mtake aingie kazini. Haleluya. Askofu aliomba juzi mvua isije, kwa hiyo haipo. Haleluya. Waliposema hivyo ndio akaanza mambo yake Yesu ya kiungu. Akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Yale mabarasi yana ukubwa wa pipa, yalitumika kwa kutawazia. Ni kinyume cha maadili, ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha kidini. Maana yale hayawekewi maji ya kunywa. Lakini wameshaambiwa nini? Lolote. Lolote. Lolote atakalowaambia fanyeni. Ninawapenda wale jamaa. Kama ni waongofu basi waliokoka vizuri. Maana walipoambiwa hivyo wakateka, wakaanza shughuli ya kujaliza mabarasi sita, ni mapipa sita. Kwa hiyo ile kazi ilifanyika chapu chapu, ni kazi nzito sana. Walipomaliza wakamwambia mheshimiwa, tumemaliza. Akawapa bomu jingine, akamwambia tekeni mumpelekee mkuu wa meza. We! Maana na wao wana neno moja. Unisikilize wewe huko, huponaki kwa kufanyaki lolote. Yesu. Hutoki na ugonjwa wako leo, hutoki na mateso yako leo, hutoki na shida zako leo. Ukikubali lolote analosema Bwana, utatoka na matatizo yako. Kama Bwana ishivyo, ugonjwa wako ni mwisho leo. Kama Bwana ishivyo, tatizo lako ni mwisho leo. Kama Bwana ishivyo, mateso yako ni mwisho leo. Sasa wameteka. Mimi ninadhani walikuwa wanatembea huku kichwani wanaimba lolote atakalokuambia fanya, lolote. Maana wangejaribu kuangalia yale maji wangekuta maji fanyaje? Maana yamekwenda yakiwa maji mpaka mkuu wa meza anayapokea bado maji. Biblia inasema mpaka alipoyaonja ndipo akagundua ni nini. Kwa hiyo hiyo safari ilikuwa ndefu sana, lakini neno moja limewaponya, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu hapa, ondoa uzoefu wako wote wa siku za nyuma, ondoa changamoto zako zote, ondoa yote ulioambiwa na waganga wako wa kienyeji, ondoa hata kama madaktari wanasema ugonjwa huu unaua, yani ondoa yote, alafu bakize jambo moja, lolote Yesu alilosema hilo ndilo natekeleza. Lolote tenda, lolote fanya, lolote alilosema fanya leo. Sema amina. Haleluya. Wakanywa, alipokunywa Bwana akashtuka, akasema limekuwaje wewe? Umewezaje kutunza hii? Kwa nini? Ni agari ile inatunzwa, inachemshwa, huwezi kuitengeneza kwa siku moja. Ndio maana nashangaa umewezaje kutunza hii. Huwa ni agari kwa watu wakubwa tu. Umenielewa? Sasa kwa Nini Yesu aweke kwenye mabarasi? Hivi Mungu anachangiaga sherehe za watu? Kwani vyombo vilivyokuwa na divai kwanza havikuwepo? Vilikuwepo. Kwa nini asiseme leteni hivyo vyombo tuweke maji? Kwa nini atake mabarasi? Mwanangu, unanisikiliza? Hii nilikwambia tunachimbua exegesis. Mabarasi yalikuwa na kazi gani? Ya kutawazia wanapotaka kufanya nini? Kuingia sinagogini kusali. Na kutawaza kulikuwa na maana gani? Kujitakasa. Ni mfano wa kujitakasa. Kwa hiyo kuweka mabarasi divai ana maana ya kwamba baada ya kufa kwake watu hawatatawazwa tena na kutakaswa kupitia mabarasi, watatakaswa kwa damu yake. Yesu hafanyi mchango hapa, na divai hiyo hiyo anaitumia katika meza ya Bwana. Anawaambia hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi. Sema amina. Kwa hiyo Bwana anatangaza ya kwamba mabarasi mwisho wake umefika. Nikisha kufa watu tena watanawanawa hapa, maji yatabaki ya kunywa na vyombo vile vitabaki vya kutumia jikoni, lakini habari ya utakaso ni kupitia damu yake. Nami nakwambia jioni ya leo, iko damu ya Yesu inayotosha kukuosha hata kama una dhambi nyingi. Damu ya Yesu inaweza. Hata kama dhambi zako ziwe nyekundu, damu ya Yesu inaweza. Tunatakaswa kwa damu ya Yesu, sio kwa chumvi wala sio kwa vitambaa. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Orikopanda, pokeeni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya, Jesus. Fanya vitu feki, na miujiza ya Yesu ni permanent. Miujiza ya mafuta na chumvi ni feki nakwambia, lakini miujiza ya kwetu ya Yesu ni permanent. Akiponya mgonjwa na mkono umepinda, anatengeneza mfupa mpya. Kama sikio lako halisikii, anaumba ngoma ya sikio mpya. Kama jicho lako halioni, tayari Bwana anatengeneza mboni mpya. Hata kama konea imeharibika, Bwana ataumba nyingine. Hata kama retina pale fahamu zinapoanzia, Bwana anatengeneza nyingine. Watu wote waseme amina, waseme amina. Haleluya! Punga mkono namna hii. Nasikia raha kusema na watu wa Mungu. Kubariki, nataka nikubariki, ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe ulalapo, ubarikiwe uamkapo. Maujumbe ya manabii nabii na mitume ya kwamba naona Bwana ananifunulia kuna wachawi wawili wanataka kukuangamiza na waliweka maagano, kwa hiyo njoo tufunge na maagano. Waambie acheni uhuni, mimi sina maagano, nina agano moja, agano jipya la Yesu Kristo. Sina maagano mimi. Tuna maagano sisi. Au watu wa mahubiri ya kukutishia kulogwa, kukutishia laana zinakufuata, sijui wewe tukukomboe. Wahuni wakubwa waambie mimi nilishakombolewa na Yesu, sihitaji kukombolewa mara nyingine. Nasema sana kwa sababu hivi vitu vimeenea mpaka nimeenda West Africa, Kameruni, nimevikuta kote, Mozambiki, wapi, Malawi, Zambia, nimezunguka nimevikuta. Kuna wengine alitoka Uingereza na mafuta. Napokea watu kutoka mataifa mbalimbali pale kanisani, wanakuja kwa ajili ya kuombewa na kufunguliwa. Mambo ya ajabu kabisa. Nataka niwaambie Yesu ni Mungu na jina lake halijawahi kuchuja, jina lake halijawahi kuexpire, jina lake halijawahi kupitwa na wakati. Yesu hahitaji kuendelea. Bana, watu wengine tukubinjwa wanasema ya zamani, sasa ni maendeleo. Huna akili. Yesu hahitaji maendeleo. Unataka kumweka Yesu naye anaendeleaga. Haleluya. Katika Yohana sura ya 4 mstari ule wa 46 hadi wa 54 kuna muujiza mwingine Wa kuponywa mtoto wa diwani. Mtoto wa diwani, diwani amemfuata Yesu akiwa mbali, amemwacha mwanae. Akaongea na Yesu, Yesu akamwambia nenda, mwanao ameshapona. Sikiliza nikwambie, kuna mihuni mingine linakwambia ukitaka mambo hayo yaishe, turuhusu sisi watumishi wa Mungu tuje nyumbani kwako tufanye kambi humo. Hayapo majitu ya namna hiyo. Huyo Mungu wa kubeba kwenye gari, mwambie sitaki Mungu wa kubeba kwenye bajaji. Mimi Mungu wangu yuko kila mahali. Yaani mimi naombea watu wako Marekani, niko hapa ninatoa pepo mara kadhaa, mara nyingi. Watu wako Marekani, wengine wako Norway na wengine wananisikia. Sihitaji mpaka niende Norway. Huyo Mungu wa mpaka jitu lije likae humo ndani, mwache kukaribisha hayo majambazi. Eti likae humo ndani linaunguruma na pili na menyo linatoa ya chakula, mayai, maini, soda. Jamaa naomba huyu au mlafi. Sikiliza nikwambie, halafu ninakwambia unipe na hela ya kuacha nyumbani, halafu na nauli tena ya ndege. Oho, huyu ni mwizi. Sikiliza, Yesu wetu sisi hana masharti hayo. Nataka nikwambie sharti lake ni moja: ukiamini yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Nimepewa mamlaka ya kutamka vitu vikatokea. Tunawatamkia watu wako Australia, tunawatamkia watu wako South Africa, na wanapona na wanapokea Roho Mtakatifu tukiwa Tanzania. Mungu gani leo mnamweneza mpaka mijitu ije ikae humo ndani iungurume kama masimba, na wewe unasema tuna mtumishi wa Mungu humo ndani. Una mtumishi wa Mungu na jitu fulani lililochanganyikiwa. Nataka muwe na raha. Muwe na raha watu wa Sumbawanga. Mtu akikusumbua, Yesu wetu nataka nikwambie, hahitaji bajaji wala ya Tanzania, yuko hapo ulipo. Sema amina. Wewe mpokee Yesu, tubu dhambi zako, umemaliza. Ni kwa jina la Yesu mambo yanatokea, kwa jina la Yesu mambo yanatokea. Na agano jipya ni ukuhani wa waaminio wote. Kwa hiyo huhitaji jitu lije likae nyumbani kwako linaunguruma kama simba. Sikiliza ninakwambia, kwa jina la Yesu, ishara hizi zitafuatana na wote waaminio, sio jitu moja. Nataka nikwambie, hatufa ishara zinatufata popote tulipo, ishara zipo popote nilipo, ishara zipo. Nataka nikwambie katika wiki hili, pokea nguvu mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Sema amina mpaka kule. Wonderful. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wako tayari kukutana na Yesu jioni ya leo? Na ninakuahidi leo, hata kama una ndugu yako yuko Kigoma, njoo hapa atapona. Hata kama una ndugu yako yuko Ulaya anateseka, njoo hapa nakwambia atapona. Nakwambia njoo hapa leo atafunguliwa. Na kesho saa ngapi? Saa 3. Shalom. Shohamu hapa, jirani hapa. Uje. Sihitaji Yesu akubeba mfukoni mimi. Hallelujah. Kwa hiyo hapa Yesu ni Bwana juu ya umbali. Is master of a distance. Yani hafungiwi na umbali. Yani yeye umbali haupo kwake, maana yuko kila mahali. Hallelujah. Yes. Katika sura ya 5 kuna jamaa alikuwa mgonjwa kiwete miaka 38, miaka mingi kweli kweli. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Amejaribu kutumbukia kwenye mila na desturi, hajapona. Yakitibuliwa haponi. Sisi hatuponi kwa mila na desturi, tunapona kwa jina la Yesu. Sasa hivi watu wanajaribiwa mpaka kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hizi kanda za Sumbawanga, Katavi, Tabora, Geita, Shinyanga, Mwanza, Mara, Simiyu, Kigoma, wote tunafanana, ni wenzangu na mimi. Si kweli? Vimizimu mizimu nyumbani, Sijui wazee wamesema nini, babu yako sijui amesema nini. Sikiliza, acha utoto wewe. Mtu akishakufa kamalizika, harudiki tena. Huyu unayesema nimemwona babu amenitokea, huwa sio babu, huwa ni majini yanachukua sura ya waliokufa. Hiyo idara ya shetani ya kutenda kutumia sura za waliokufa inaitwa Kiingereza ancestral spirits, Kiswahili mizimu. Haina maana wale huwa wanafufuka, ni department ya shetani inayoitwa ancestral spirits. Anatumia sura za waliokufa, ila wenyewe hawafufukaki wala hawajaki. Wacha utoto wewe. Amina. Yesu akamkuta pale. Alipomkuta Yesu akamuuliza swali zuri, wataka kuwa mzima? Akarudi kwenye mila na desturi. Bwana, unajua kwa kweli mimi huwa niko hapa siku nyingi, halafu akitibuliwa. Wewe acha maneno, ni jibu moja, unataka kuwa mzima? Ndio basi. Sema amina, sema amina. Vipi, unataka kupokea muujiza? Baba mchungaji, nataka, lakini shetani naye anajiinua. Anajiinuaje? Na Biblia inasema alishapondwa kichwa, alishamalizika, anajiinuaje? Na ngazi ya kuinukia ni ipi? Ni wewe mwenyewe. Unamruhusu wewe mwenyewe. Shetani hawezi kujiinua. Yesu akaona huyu jamaa haelewi Kiswahili, akamwambia jitwike godoro lako uende. Akashangaa, nashika hivi godoro linawezekana? Na magodoro ya wakati ule ni yale ya vyuma vyuma ndani na nyaya na masufu. Kwa hiyo godoro ni karibu kilo 40 mpaka 50. Msije mkafikiri kama haya yenu ya siponji. Maana pia hapo tuwaeleze watu ile issue ya jitwike godoro uende kupima kweli kapona, sio siponji ambayo mtu anaweza kaweka hapa. Ni karibu kilo 40 mpaka 50. Ni mazito yale ya zamani yaliyokuwa nawekwa kwenye vitanda vinaitwa somadari. Hapa nahitaji wazee wa miaka 70, si ndio? Ndio wanajua mzee unaelewa somadari pamoja na santuri. Wengine watoto wananyamaza. Semeni amina.